Baadaye namwambia baby, hata mi nataka mkate. Siku hizi mnamuona TikTok akitafuta mtu, haezi kuja, anajua bibi yake anaenda mwezi wa
Kai. Aki demu wa TikTok wewe jameni.
Na mbona hujai niambia mlipendana?
Hivi mtu wangu.
Mbona hujai niambia mlipendana, mlifikia hapo?
Nilikwambianga
Mi sina habari.
na si nilikwambianga na ukaniambia nimuombe pesa.
Hey, sasa unanitangaza useme mi ndio nilikwambia. Demu wa TikTok, unajua kuna watu wengi hapa, waseme mi ndio ninakwambia uombe pesa.
Kwanza ananiambianga ati ukikuja sijui nini, ananipea mapromise na mimi nampea mapromise. Ananiambia ati nitamzalia mapacha, nampea mapromise. Tunaongea mingi.
Anakutumianga euro ngapi?
Atumangi mingi, lakini pia kanatumanga. Si unajua sasa siwezi muitisha mingi mingi mara moja.
Mm.
Lazima niende mdogo. Lakini before mwezi wa
Wenda Mosmos.
Mm.
tano nitakuwa nimeongeza rate yangu, rate card.
Hii cheza hapo. Demu wa TikTok watapita apite mpaka na Kodere, mnacheza nini? Lakini demu wa TikTok usiingie inbox ya Kodere, mwache hivyo.
Saa hizi
Sisi tunataka harusi yake na nani?
siwezi mfanyia hivyo. Saa hizi
Ako na mishale inaitwaje? Ako na
Ako na sweet tongue. Demu wa TikTok ako na sweet tongue.
Demu wa TikTok. Demu wa TikTok.
ni rahisi kunini mtu.
We uko na nyota lakini ukiona dada yako amepata jamani mwachie usiingie huko.
Siwezi mchukua, siwezi mchukua my sister.
Okay.
Siwezi mchukua. Lakini yako kamzee kengine lazima nikachukue.
JJ ni nani huyu anakuambia hivyo? Hebu kuja hapa juu maana hii story inafanana ya dadangu mdogo hapa. Mwenye anakuambia hivyo ni nani? Nisome halafu niishi kwake. Hebu njoo JJ utuambie. Oh, ngoja nimlete.
Wasichana wa Kenya nyinyi ni fire si fire.
Ngoja ladies,
Aki demu wa TikTok we.
Huyo sasa ndiye nataka kuiba.
Demu wa TikTok demu wa TikTok niache.
umemtoa wapi?
Aki
Nice man umemtoa wapi tena?
Nisiponunua nyumba, my sister.
Yaani
Dama
Mimi ni
ushaingia kwa nice man.
Nishapata picha
fire. Mimi ni fire, my sisters.
Dama nimekuambia demu wa TikTok ni fire si fire.
hiyo ni fire si fire.
Ni noma si noma.
Fire si fire. Acheni niwapee story. Unajua hata mzungu wangu nilimuibanga kwa mtu.
Ai God God.
Kai,
Ha?
Demu wa TikTok hapana.
Kwanza walikuwanga wanaulizananga kwa message, kwa text message, anauliza huyo anaambia huyo msichana, mimi nataka mtu serious, mtu ako ready kupata familia, kupata watoto. Huyo msichana anamwambia mimi siko ready kuzaa. Immediately nikachungulia hivi nikakram hiyo namba.
Mungu wangu.
kai.
Nikaikram, nikaenda nikamtext. Then nikaenda photoshoot.
We demu wa TikTok siwezi kukulete kwangu. Siwezi.
Sikiza, nikaenda photoshoot. Kwanza, kitu ya kwanza nilienda nikasave hiyo namba, sikumtext. Nikaenda photoshoot. Nikapigwa picha nzuri. Alafu nikapigwa ingine nikiwa na mtoto wangu. Mbili. Nikamwandikia hi darling, then nikamtumia hiyo picha yangu nikiwa peke yangu. Then jioni kitu saa 3 nikamvideo call. Hakushika, akaniandikia hello. Nikamwambia my name is so and so, nafanyanga hivi na ishingi huku, niko interested, natafuta mtu wa kucreate family na yeye. Akaniambia kwani tuko na same intentions?
We nyamaza, nani alikuwa atuambie kitu?
Hata hakukataa, lakini na mimi niliandika ka paragraph kazuri, mpaka nilikuwa naandika na Google, my sisters.
Lakini demu wa TikTok vile nilikuwa nimepanga ukikuja hivi ati tukukaribishe.
Nikaandika
Sasa unaniogopesha mbona?
Hata mimi
so
Mbona naona hatari kama moto moto kama fire.
Nina, Nina atavuka na ule handsome.
Fire on the mountain.
Atavuka naye.
haya, simuache niwape story. Hapo nimemwandikia hivyo alafu nikamuuliza ushai date msichana Mkenya?
Mhm.
Lakini si ninajua kwenye nimemuiba jamani.
Nikamuuliza, ushawahi date msichana Mkenya? Akaniambia kuna mwenye alikuwa anamwandikia but yeye hayuko interested na familia. Nikamwambia I thank God hayuko interested na familia because singekupata. Yeah. Na story ikaanza hapo.
What? Akidem wa face wa TikTok vile nilikuwa nakungojea. My small sister vile nilikuwa nakungojea mpaka sasa mbona unanitishia?
Nina, unafaa unipende, natumia akili my sister.
Mbona unanitishia tishia hivi jamani?
Hebu nikwambie Nina, acheni niwaambie, unajua mimi sipendi mtu mjinga. Unaona mimi mtu mwenye hawezi saidika, simpendi jamani. Mimi napenda msichana mwenye tunaenda kubishania kulipa bill kwa club. Mimi sitaki maskini jamani. So mi nataka mtu anatumia akili. Sasa we Nina, ukiona natumia akili nipende.
Hey, Vicious.
Nipende Nina kwa sababu mi natumia akili. Hawa wasichana wameishi hapa. Mimi saa hii hapa nimeokota wazungu watatu jamani. Ha?
Dem wa TikTok, I love you but you are yani you are like unakututishia jamani.
Wao wako tu hapa, kazi yao ni kupanda tu juu. Kazi yao wasichana ni kupanda tu juu.
Eh.
Saa hii mimi mzungu mwingine ashafall in love, hata ashatoka TikTok.
Mimi sikuji airport kukuchukua. Nina kama atakuja akuje. Mimi sikuchukui airport.
Demu wa TikTok anawapea nini?
Mi nitakuja na nitakuja, mimi nitakuja tena, nitakuja na kiboko.
Anawapea hope, nini hope ya uongo.
Akifika huku new rules, new regulation. My friend, namwambia wewe Kenya, mambo ya jamhuri, wacha jamhuri. Huku umeingia Germany, hakuna story mingi ya jamhuri, achana nayo.
Haya ni mami.
Hey, God.
Eh, mambo ya Kasongo aachie kwa Kasongo.
Mastori za jamhuri huko huko.
Wewe anika tu bwana yako hapo, atapitwa na yeye kama risasi.
Hakuna mtu anaweza pita na yeye. JJ tusalimie.
Hakuna never.
Nitakuhurumia my sister.
But Dama ni ukweli, anafaa atoe mtu wake kwa hizi ma platform for real.
Na kwa wapi by the way? Kwani alianguka?
Mi hiyo nakwambia tu usiku hata si ni usiku si mchana, but I wish ningewaambia mchana, but mchana niko job.
Mm.
Usiku nawaambia nikiwa nawaambia usiku huu.
JJ umepata mtu.
Atoe mtu wake kwa hizi ma platform. I am telling you. Kidogo kidogo tutasikia maneno.
We tunataka kusikia wenzangu pia mimi.
Amtoe huku akae atulie. Kama ameshapata bibi, haya mission accomplished, mtu akae atulie. Akae kwa kutulia.
Zi, hawezi. Eh.
Ni nini ingine atakuwa anatafuta huku nje?
Hebu nani atusalimie JJ? Hi sweetness. JJ tusalimie kwanza. Alafu Akinyi atusalimie.
Halo, mko aje?
Hi JJ, hebu tupe story. Sure, welcome.
Ah, kuna jamaa,
Na utuambie ulimtoa wapi?
hiyo ni siri.
Dama.
Kuna jamaa
Mhm.
ananibembeleza, ananiambia kama siwezi enda saa hii, anitafutie Ausbildung.
Mhm. Mm. Mm. Welcome sweetness.
Ah,
Mm.
yani niende huko, niende nisome, but anataka tuishi pamoja.
Mm. Mm.
Mimi Kenya niko na mtoto.
Mhm.
Na imagine kuacha mtoto, sina mtu wa kuachia mtoi.
Mm. Mm.
So ameshinda tu, just come, just come.
Kwani uko wapi
Sasa ananiambia anitumie ni
Ulikuwa ukuje na uko wapi wewe?
mi niko Nairobi.
na mtoto?
Na ulikuwa ukuje na visa gani?
Mi nilikuwa nimalize kusoma language kwanza,
Mm.
at least nifike B2
Mm.
Mm. Uko level gani?
ndio nifikirie. Niko ndio naenda B1.
Mhm.
Okay.
Sasa yeye ananiambia nimtumie CV anitafutie Ausbildung,
Alafu Mhm.
Shimora.
nitafute namna vile nita nini. Yaani anataka niende haraka na mimi nataka ni take time kwanza at least.
Ah,
Alafu nimjue
umewahi mtu
How old?
kwanza. Yeye anataka Nitoke.
Amewahi kukutumania do?
In fact hata yeye ndiye analipa hiyo language.
Oh, wow.
Ngoja nikuulize kitu kimoja. Umemjua for how long?
Na ako how old?
Ako 45. Nimemjua for
Umemjua for how long?
6, sahi ni 7 months.
Ako city gani? Do you know city yenye ako?
Ako Berlin.
Oh.
Berlin.
Ai, mi nami na maswali. Karibu nikuulize anaitwa nani. Anyway, sawa. Unaweza ni allow ni kuadvise before nina kuadvise.
Hata ndo maana nimekaa hapa.
Ana bibi ama amewahi kuwa na bibi?
Hana, hajai oa, hana bibi, hana mtoi.
Ana watoto?
Hana.
Unamjua vile anaitwa vizuri wewe, si ndio?
Unajua kama hana ama hujai muuliza hizo maswali?
Hana bibi, hana watoto.
Aya, ngoja ni kuadvise kitu kimoja ya. Ukiona mtu anakuambia ukuje, Koderi is back, nipandishieni Koderi juu. Mimi naweza kukuadvise kama mdogo wangu, maana naona ni kama we ni mdogo. JJ, mtu hakujangi Ujerumani for the first time na mtoto.
Yes.
Kitu cha kwanza we hata ukuji na reunion family, unakuja na Ausbildung, si ndio?
Yes.
Kwa hivyo hakuna vile utakuja Ausbildung ukuje na mtoto, hiyo haijawahi happen, maana unakuja kusoma, hauko guaranteed unakuja kuishi Germany. Ausbildung si guarantee ya kukupea ati unaishi Ujerumani, ni masomo umekuja. After Ausbildung, kitu yenye huyu mtu anataka kukusaidia nayo, ukikuja uishi kwake, meaning hutakondisha nyumba, hiyo ndio atakusaidia nayo. Na akikupenda kama anakupenda akuoe, akisha kuoa ndio ulete mtoto. Hakuna vile Ausbildung inaweza kukulete. Visa ya Ausbildung ni kama student visa, ni vile tu utakuja kufanya kazi ukilipwa, na hakuna mahali inakuruhusu kuja na mtoto. It's not like family reunion. Family reunion peke yake ndio inakuruhusu kuja na mtoto, na ni lazima mtoto pia umtafutie, akuwe na passport na umtafutie visa, uwe umesema. Another thing, huyu mtu wako ulimwambia una mtoto?
Anajua.
Sasa kwani hajakuadvise hivyo? 'Cause huwezi wewe kwa nini unakataa kukuja wewe? Kwa nini unasema to take time?
Sijakataa, sijakataa kwa sababu huu mzee sijakutana na yeye, ni online tu tuna chat video nini, so
Lakini si anakutumia pesa? Sasa wewe kwa nini unakuchukua pesa ya mtu kama hujameet na yeye na utaki kunini? Utaki kukubali, ni kama roho yako inakataa ama una mwingine?
sijasema sitaki. No, anataka nikuje hii February. So mi nilikuwa namwambia nitakuwa by ready, nitapata mtu wa kuachia mtoi by May.
Sweetheart, kuja hata na visiting. Nani aka kasi, how old are you?
Aha.
How old are you?
Unajua hata akienda na Ausbildung dama, si baadaye anaruhusiwa akiwa amesettle na ako na nyumba ya kutosha kwenda na mtoto, kuchukua mtoto.
Goja you know. Goja you know, goja, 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 goja. How old are you?
I'm 29.
We ni msichana mdogo maybe ndio ujue. Hebu kuja hata na visiting. Hiyo February anakuambia hebu kuja. Kuja hata na visiting utakuja kumalizia masomo yako na huku mbele mbele.
Yeah.
Hebu kuja na hiyo visiting, mwambie sasa achana na hiyo masomo kwa saizi kwanza.
Aha.
Anza kujitayarisha, organize, ukuje, umsikize. Umsome, uone ni aje.
Si,
Hiyo visiting na umake sure hizo 90 days utakuwa umepewa, kama utapewa visa ya visiting. Kama anafanya kazi akionyesha na akaunti yake iko sawa, definitely anaweza kukuinvite ukuje, ufike, umsome. Wacha kukimbilia kukuja na mtoto wako Deutschland na ujui mtu. Ukishamsoma hata kwa nyumba vile anakaa, kama ni mtu unajua, kuna wengine wako very mean hata kwa chakula ama nini, na umuone kama ni mtu anapenda mtoi. And then 90 days, by the time 90 days zinaisha, urudi Kenya, maana visit na uwezi ruhusiwa more than 90 days. Urudi Kenya. Ukirudi Kenya sasa, utie bidii sasa, uanze kusoma, alafu uanze kumconvince akuje Kenya akuoe.
Yes.
Akikuoa hapo ndio utakuja sasa na mtoto. Usikimbilie kwanza kusema huwezi acha mtoto wako, oh, nini. Kuja kwanza uone mtu. Inaweza pata ni hata ni Illuminati anakuja kukumaliza wewe. Kuja peke yako kwanza.
Anyway, alikuwa amesema hivyo tu venye umeniambia ati niende nisome kwanza then sijui he will be ready to buy a house, a bigger house and then sijui ndio nichukue mtoto. Nikamwambia it's okay, but sasa mi sijui ni uoga ama ni ujinga, sijui.
Ah, si uoga, ni ujinga, wacha tuseme ni ujinga. Fanya hivi sweetheart, eh?
Eh, ni ujinga by the
Unaitwa nani JJ?
Jacinta.
Ya Jacinta. Unajua hata si ujinga, wacha tuseme ni you are still young. Akili yako ijaanza kuangalia mbele.
Jina yake inaanza na leta gani?
Kitu
Hey, you know. You know.
You know.
Dama ujue hata mimi jina yangu inaanza na J.
Nimekuona.